Asante zangu za dhati zikufikie popote pale ulipo ukiendelea kuitegea sikio Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ni zile dakika nyingine 55 msikilizaji, za kwenda kuitazama elimu ya sheria kwa kinaga ubaga. Karibu katika kipindi cha IJUE Sheria kwa mara nyingine tena, na siku ya leo nikiwa naye Wakili Upendo Mjengwa, tunakwenda kujikita na kutazama mada ya taratibu za kisheria za kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia. Nitarudia, siku ya leo katika kipindi cha IJUE Sheria tunakwenda kutazama mada ya taratibu za kisheria za kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia. Ninayekuongoza katika kipindi hiki kwa siku ya leo ni mimi wako mtangazaji Eric Pasco Junior, na kusii tusafiri kwa pamoja hadi pale tamati. Unayo nafasi ya kujumuika nami moja kwa moja pale ambako utakuwa na swali, maoni ama dukuduku kupitia namba ya ujumbe mfupi yani SMS. Niandikie kupitia namba 0734 06 9967, 0734 06 9967, na hapo nitaona maoni yako, nitaona maswali yako ama dukuduku lako ambalo utakuwa umeliweka pale. Mosi, tuombe kibali cha Mwenyezi Mungu kabla ya kuanza kwa kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Na msikilizaji, tayari tumekusha kufungua kipindi chetu kwa sala, kwa kuomba kibali cha Mwenyezi Mungu, na kama ambavyo nimetangulia kukujuza, siku ya leo basi tunakwenda kutazama mada ya taratibu za kisheria za kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia. Pia hapo baadaye, msikilizaji, nitafungua laini zangu za simu na hapo utanipata kwa uzuri kabisa, na utapiga simu hapa ndani ya studio kuuliza maswali yako ama kutoa maoni yako. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Wakili Upendo Mjengwa, habari ya siku hii ya leo?
Salama kabisa.
Karibu tena kwa mara nyingine. Ni ule wasaa wetu mzuri, kama ambavyo nimemjuza msikilizaji wetu kwamba tunapata wakati mwingine mzuri wa kutazama masuala mbalimbali ya kisheria ambayo pale msikilizaji wetu ambaye ni mwanajamii anaishi sehemu mbalimbali anapokutana na kadhia ya namna hii, anapokutana na swala ambalo linashabiana na yale ambayo tunayazungumza hapa, basi kwa sababu ameipata elimu kutoka Radio Maria Tanzania, unakuwa ni wakati wake mzuri kujua ni kitu gani aweze kufanya. Basi bila kupoteza wakati, ni kualike utupatie elimu hii kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante. Na kutokana na mada yetu kwa kuanza, labda ningependa wasikilizaji waweze kuelewa tunaposema unyanyasaji wa kijinsia tunakuwa tunamaanisha nini.
Ndio.
Tunasema kwamba ni vitendo ama ubaguzi au mateso ambayo husababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ambao unaleta madhara ambayo yanaweza yakawa ni madhara makubwa katika familia, ama tunasema wakati mwingine madhara yanaweza kaenda kisaikolojia, yakaweza kuweza kumpa mtu madhara hayo kimwili, yani kwa ujumla jamii yote. Tunasema ni vitendo vyovyote ambavyo vikikiukwa husababisha madhara kwa anayetendewa. Hapo ndo tunasema ni unyanyasaji wa kijinsia.
Ndio.
Sasa jinsia hapa tunasema ni zote. Tumezoea tukisikia unyanyasaji wa kijinsia huwa inamlenga moja kwa moja mwanamke ama mtoto wa kike.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Lakini jinsia sasa hivi yani mabadiliko yapo, tunasikia yani unyanyasaji upo kwa wakina mama na upande wa kina baba.
Ndio. Aba.
Ni kwa sababu tu akina baba hawajanyanyuka na kuamua kupaza sauti tofauti na sisi akina mama ambavyo tumeamua kujipigania kuweza kujikinga au Kusitisha unyanyasaji wa kijinsia.
Ndiyo.
Sasa na tunavyosema unyanyasaji wa kijinsia ama ukatili wa kijinsia ni unakuwa na aina tofauti tofauti kwa kweli.
Ndiyo.
Kwa mfano tunasema ubakaji, tutasema kipigo ni unyanyasaji pia wa kijinsia, kutumikishwa pia ni unyanyasaji wa kijinsia, alafu kuna tunasema ni matusi, tunasema matusi ya nguoni.
Ndiyo.
Watu tumezoea tu kunazungumza tunatukanana, lakini ule pia sisi tunaona kama ni aina mojawapo ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia tukiziangalia ndoa za utotoni, kwa sababu kuna haki ya msingi tunakuwa tunamnyima mtendewa huyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutasema rushwa ya ngono, ukeketwaji ambao tumekuwa tunaupigia kelele kila siku, masuala ya ulawiti ama tunasema ubaguzi wa dini. Hayo yote yanatupa aina tofauti tofauti za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Jinsia, ndiyo.
Yes, ehe. Sasa kwa nilivyozitaja hapa haraka haraka, mwingine anaweza akasema kwa nini matusi haya yawe unyanyasaji?
Ndiyo.
Unaona, sasa ndio maana nikaanza kwa kuielezea tunavyosema ukatili ama unyanyasaji wa kijinsia maana yake unakuwa nini? Yaani ni kitendo chochote. Mtu anaweza akatumia mdomo ama akatumia mikono kwa namna yoyote, lakini kitendo hicho kikaweza kuwa na madhara kwa yule anayetendewa. Sasa na kwa hapa Tanzania sisi tumekuwa tuko mstari wa mbele sana kupinga ukatili wa kijinsia.
Ndiyo.
Kwa upande wa sheria tumeweza kuwa na mikataba na nchi mbalimbali, tunasema mikataba hiyo tunaweza kuwa na sheria ambazo zinakataza unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia tumeweza kurasimisha kuchukua baadhi ya matamko ya kisheria zinazozuia ukatili wa kijinsia kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano tunasema tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948. Hili sisi pia tuna mkataba hiyo. Kwa hiyo tunasema tamko hili linakuwa linatubind na sisi, yani kuna namna fulani vile linakuwa linatufunga kwa sababu tumeridhia sisi kuwa moja ya nchi ambazo zinapinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia.
Ndiyo.
Lakini pia tuna mkataba wa haki ya mtoto ya mwaka 1989. Hii tunajikita katika kumlinda sana mtoto kwa sababu katika yani rika lile linalopitia unyanyasaji wa kijinsia, mtoto amekuwa akitendewa unyanyasaji ama tunasema kwa asilimia kubwa impact inampata sana mtoto. Lakini pia tuna mkataba wa nyongeza katika mkataba wa Afrika wa haki za watu, lakini pia hususan ikimwangalia mwanamke. Hii imetoka Maputo. Kwa hiyo nao unakuta sisi kwa hapa Tanzania tumerasimisha na tunaitumia na nia kubwa kuwa tuna hii mikataba na kuweza kurasimisha za wenzetu ni kwamba tunaangalia pale kwetu kunapokuwa kuna upungufu, basi tunasema hapana, sisi tunatumia pia tangazo hili ama tunatumia tamko hili, kwa hiyo na lenyewe liweze kusaidia kupunguza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia tukiangalia kitaifa, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapinga unyanyasaji wa kijinsia, hususan ibara ya 13 mpaka 24 inapinga, yani imejielezea vizuri kabisa jinsi ambavyo mtu anaweza kakiuka na kujikuta anafanya matendo ya unyanyasaji. Lakini pia sheria ya ndoa kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Marekebisho haya yaliweza kufanyika kwa ajili ya kuweza kumlinda mwanandoa. Haijasema tu kwamba inamprotect mwanamke, hapana. Sheria ya ndoa inaingia kote kwa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo marekebisho hayo yameweza kufanywa ili kuweza kulinda haki za wanandoa hao. Hususan tukiangalia kifungu cha 66 cha sheria ya ndoa kama ilivyofanywa marekebisho. Kifungu hicho kinakataza kipigo kwa mwenzi wa ndoa. Sasa mwenzi wa ndoa anaweza kawa mwanaume, kuna wanaume wanaopigwa japokuwa hawasemi, lakini sheria hii imesema imekataza kipigo kwa mwenzi wa ndoa, awe mwanaume awe mwanamke. Lakini pia tukiangalia kifungu cha 114 kinatuelekeza kuwa mgao wa mali iliyochuma pamoja ya ndoa, pale inapotokea kuna msambaratiko ama talaka, basi mali hizo zitagawanwa kwa usawa kwa kuangalia tunasema kile Yaani kile kigezo cha kila mtu alichangia kwa kiasi gani, wote tutapata usawa, kwa sababu wahanga wa hii wengi wamekuwa ni wanawake. Kwa sababu utakuta mara nyingi unakuta ni mama wa nyumbani, baba ndo anafanya kazi. Kwa kila kitu atajikuta anasema hizo zote mali ni za kwangu, wewe ulikuwa unakaa nyumbani. Sheria ilifanywa marekebisho, imebadilishwa kwamba mali za wanandoa zitagawanywa kwa usawa kati ya wanandoa hao. Hii pia ni kuweza kupunguza ukatili wa kijinsia, kwa sababu ikija kwenye masuala kama haya ya kugawanya mali, unapomnyima yule mwanamke haki yake, psychologically anakuwa umemtendea ukatili, ataanza kupata mawazo, atapata stress, kuna namna haki yake unakuwa umemdhulumu. Kumnyima huku kutasababisha kitu fulani na kingine na kingine, kwa sheria kwa ikawa wazi, kwa sababu hapo miaka ya nyuma ilikuwa haisemi, ilikuwa tu inazitaja mali za ndoa zitagawanywa kwa wanandoa, lakini imefanywa marekebisho, imesema itagawanywa kwa usawa dhidi ya wanandoa. Lakini pia katika sheria ya ndoa kulikuwa kuna kesi ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Rebecca Gyumi. Hii kesi ilikuwa mwanaharakati huyu alikuwa anapinga umri wa watu wa vijana kuingia katika ndoa. Awali ya hapo ilikuwa ni umri kati ya miaka 13 na 17, unakuta kijana ana haki ya kuingia kwenye ndoa. Lakini maisha yameshabadilika. Sasa hivi umri huo unakuta ni muda mtoto kuwa shule. Kwa hiyo unapo sasa mfumo wa elimu unamtaka mtoto kuendelea kuwa bado yuko shule, lakini unakuta sheria yetu ilikuwa inamruhusu kwa umri 13 na 17 kuweza kufunga ndoa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mikinzano hapo. Ukisema anapaswa kuwa shule, mwingine anatumia upande wa sheria hii. Kwa hiyo kunakuwa hakuna usawa hapo, yani sheria inakuwa haionekani kutendeka. Kwa hiyo marekebisho yalipofanyika na kesi hii ndio ilitoa tuseme iliweza kuamsha hisia za wengi kuweza kufuatilia kujua kweli umri utabadilika ama utabaki ule. Lakini kupitia kesi hii sheria hii ikaweza kubadilishwa na umri umekuwa miaka 18. Walau mpaka 18 kwa mfumo wetu wa elimu unakuta mtoto ameshamaliza, amepata elimu ya msingi, kaweza kufika sekondari, mpaka anakuja kumaliza high school. Kidogo anakuwa tunasema maturity, tunasema ameweza kuwa kidogo, hata namna ya kuweza kuchanganua mambo yanakuwa imeongezeka. Kwa hiyo katika umri huu anaweza akajua hata ni namna gani naweza nikajitetea anapokutana na labda vipigo ama ukatili au unyanyasaji wa namna yoyote ile. Lakini anapokuwa chini ya umri hata kujizungumzia mwenyewe anakuwa upeo huo hawezi. Lakini pia kwa hapa kwetu tukiangalia pia sheria ya kanuni ya adhabu na yenyewe imeweza kuelezea kwa upana kabisa juu ya masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa tukiangalia kifungu cha 138D kinakataza udhalilishaji wa kijinsia. Yaani imeelezewa wazi kabisa, kwa sababu wengi walikuwa wanasema sheria gani? Sheria gani inanikataza mimi kupiga mke wangu? Sheria gani sijui inanikataza mimi labda kugombeza mke wangu? Lakini sasa unagombeza, lakini hapo tunatumia kugombeza kama ni tafsida, lakini ni ile matamshi tunasema yale nakuwa kwenye ugomvi, lakini matusi yanayotoka yani yanakuwa hayapendezi, ndio tunasema kama ya nguoni.
Ndio. Na anamnyanyasa moja ndio. Ndio.
Lakini sheria zipo, lakini kwa sababu tu watu hatufahamu, hatuna uelewa kwamba iko wapi. Kifungu cha 38D kimekataza udhalilishaji wa kijinsia. Lakini tukienda mbele zaidi tukiangalia kifungu cha 130 kinakataza ubakaji. Zote hizi ziko wazi, lakini tu tunakuwa tunakiuka sheria hizi. Mtu anasema ubakaji unakuwaje ukatili au unyanyasaji wa kijinsia? Yaani wanaiona kama ubakaji inaweza ikawa kama ni kosa jingine la kijinai. Sawa, inaweza ikawa kosa la kijinai, lakini pia ukawa ukatili wa kijinsia, kwa sababu
Ndio.
yani kile kitendo kwa moja kwa, yani kwa moja kwa moja yake, yani kuna namna yule anayetendwa tendo hilo atakuwa ameathirika, litamsababishia madhara makubwa. Lakini tukienda tukiangalia kifungu cha 169 cha kanuni za adhabu kinakataa ukeketwaji. Mtoto wa kike chini ya umri wa miaka 18 asifanyiwe ukeketwaji. Hii tumekuwa tukisikia kwa wenzetu wa kanda ya Mara wanasema ndo wanakeketa sana, lakini pwani pia upo. Masuala ya ukeketaji yameanza kupigiwa kelele miaka nenda rudi, watu tunapaza sauti. Lakini cha ajabu ni kwamba vitendo hivi bado vinafanyika tena kwa wingi mno. Na sheria imekataza ikasema umri wa miaka 18, kwa sababu anapofika miaka 18 anakuwa na haki ya kuweza kuamua ndio nataka ama sitaki, kwa sababu mila zetu na desturi sisi kwa hapa Tanzania tunazienzi. Lakini sasa anapofikisha miaka 18 Yeye mwenyewe atakuwa kwenye position ya kusema mimi sawa, ninaweza nikafanywa kitendo hiki kwa sababu ni mila za nyumbani ama hapana. Lakini inapokuwa chini ya hapo, kwanza anayemfanyia maamuzi ni mzazi. Na tunajua madhara ya ukeketwaji ni makubwa, yani ule ni ukatili, sijui hata ni usemeje, lakini ni moja kati ya ukatili mkubwa sana ambao watoto wa kike wanakuwa wanapitia katika jamii ambazo zinakuwa na mila hizi. Lakini tukiangalia pia sheria ya ajira na mahusiano kazini, na yenyewe imeweza kuelezea ukatili wa kijinsia kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, tukiangalia kifungu cha 7, 8 na 10, vyenyewe vinakataza ubaguzi kati ya, tunasema, kati ya mwanaume na mwanamke inapokuja kwenye swala la ajira. Upendo asipate kazi kwa kigezo kwamba ni mwanamke, ama Eric asipate kazi kwa sababu kigezo ni mwanaume. Kumekuwa kuna baadhi ya cases mtu anataka kuajiri, lakini anasema mimi sipendi kufanya kazi na wanawake. Wanawake ni watu wanakuwa na excuse nyingi. Kesho atakwambia mtoto anaumwa, atakuja atabeba mimba, ataenda maternity leave, itatoka maternity leave, ataanza kutoka ofisini mapema kwenda kunyonyesha mtoto. Kwa hiyo unakuta yani wanakuwa wanatubagua kwa sababu tu mimi ni mwanamke. Mwingine anakuambia wanawake asili yao huwa ni uvivu, kwa hiyo anaona I prefer kufanya kazi na wanaume. Sasa sheria yenyewe ya ajira imekataza kwa sababu huo unakuwa ni unyanyasaji. Unanyanyasa kundi moja dhidi ya jingine. Sheria ya ajira na mahusiano kazini imeeleza kabisa kwamba hakupaswi kuwa na ubaguzi wa kijinsia kati ya mwanaume au mwanamke linapokuja kwenye swala la ajira. Hilo wengi tumekuwa tulitilii maanani, na in practice tunaona ubaguzi huo bado upo mpaka kesho, kama hizo sababu nilivyoelezea. Kuna mtu ukizungumza naye toka kwa hali ya kawaida anakuambia yani mimi sipendi kufanya kazi na wanawake hata ofisini kwangu. Mimi ni labda department na wakaka. Mkaka mwingine anaweza kusema mimi siwezi kufanya kazi na wanaume, wanakuwa wajeuri. Bora ufanye kazi na wanawake, wanakuwa watu submissive, ni wanyenyekevu na unaweza ukamuendesha, yani mkaweza mkafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo kunakuwa kuna sababu mbalimbali zinazosababisha tunasema ubaguzi kwenye masuala ya ajira. Lakini pia tukirudi tukiangalia sheria ya mtoto, yani kwa ujumla wake inakataza ukatili na unyanyasaji wa mtoto kama mtoto, kwa sababu ni sheria inayomlinda mtoto na yenyewe imeweza kuzungumzia masuala ya ukatili na unyanyasaji kwa watoto. Watoto wamekuwa ni wahanga wakubwa inapokuja kwenye swala la ukatili, yani tunasema ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Huwa sipendi kuzungumzia kiundani mno, lakini matendo yanayofanyika tunayaelewa. Ubakaji watakutana na watoto, ulawiti ni watoto. Yaani kwa asilimia kubwa utakuta ndoa za utotoni ni wenyewe wapo, kutumikishwa, kufanyishwa kazi una wenyewe wapo. Lakini ukiangalia sheria ya ajira pia ilienda ikasema, ikazungumzia masuala ya ajira za watoto. Sheria zipo zinazungumzia haya masuala, lakini sisi tunakuwa ni wakiukwaji. Hivi ni sheria ambazo tumewekewa sisi kuweza kutulinda ili tuweze kuendelea kuishi kwa amani, lakini sisi tumekuwa ni wakiukaji wakubwa wa sheria hizi na kupelekea ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa tunasema kila siku tunasema kwa sababu labda sasa hivi kuna mitandao, statistics zitakuwa nyingi, tunaona kwa sasa hivi unaongezeka. Huenda kweli ni kwa sababu maripota wameongezeka ama ukatili wenyewe umeongezeka tukiangalia tofauti na zamani. Lakini pia sasa hizi ukatili na unyanyasaji wa kijinsia iwe kwa watoto ama kwa watu wazima, tukianza na kwa watoto, malezi tumeyaacha. Yaani malezi kama wazazi tumewachia walimu, walimu na yeye amekuachia mzazi. Yaani malezi kwa watoto saizi yamekuwa magumu mno. Kwa hiyo inakuwa ni mwanya tunautengeneza sisi wenyewe wazazi kuweza kuruhusu mtoto wako kuweza kufanyiwa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, tofauti na malezi tuliokuwa tunakuwa zamani. Lakini pia ukiangalia sasa kwa sisi ambao ni watu wazima, tunasema naweza nikasemaje, ni kama jamii itanionaje, yani tunakuwa tunafikiria hivyo. Unakuwa kwenye ndoa, unapitia mateso, kipigo, matusi.
Ndio.
Wakati mwingine sisi tunasema kwamba hata mnapokuwa kwenye ndoa wenyewe, mimi ni haki ya wanandoa kushiriki tendo la ndoa, lakini kuna namna linavyofanyika haiwi tena tendo la ndoa, inageuka linakuwa kama ni ubakaji. Lakini uko kwenye ndoa, lakini unakuta unatendewa kitu kama hicho cha ubakaji. Huyo mtu saikolojia yake anakuwaje? Kwa nini unampa ukatili wa design hiyo? Unaona? Sasa kwa sisi wenye uelewa tunakuwa tunasema sasa jamii itanielewaje?
Ndio.
Sasa kanisani itakuwaje? Unapitia mateso, tunaona watu wanavunjwa mikono, watu wanachomwa moto.
Lakini mtu yupo anasema mimi siwezi kuondoka kwangu. Kwa sababu gani? Jamii mimi itanifikiriaje? Au siwezi nikaondoka nikaacha watoto wangu. Mama una haki zako na watoto wana haki zake. Wapo watu wamekaa mpaka wamefariki kwenye ndoa, anasema siwezi kuondoka nikaacha watoto wangu, lakini kipigo kinasababishia kifo, anaenda anaacha watoto. Kwa nini? Tumekuwa ni waoga, yani tumekuwa tukishikilia dhana, sijui hata niisemeje, lakini hatuna sisi wenyewe tunakuwa hatuna mwamko. Hata pia wanaume wanaopata unyanyasaji wachache sana wanaweza kufungua mdomo wakasema kwa kweli mimi napitia 1 2 3.
Ndio. Ndio.
Mimi sidhani hata kama wewe kama ili kumeshakutana na scenario kama hiyo.
Ni ngumu kukutana nayo kwa sababu wanaume wengi wanafikiria hicho ambacho umekisema tangu mwanzo kwamba jamii itanifikiriaje au watu hao watanionaje au jamii yangu katika kanisa ninalosali itanifikiria vipi au sehemu dhehebu ninaloabudu itanifikiria vipi, au wanafamilia wangu watanionaje, kwa sababu mwingine anaona labda atakapotamka kwamba anapigwa na mke wake atailetea aibu familia yake, labda baba yake, kaka zake wataonekana kwamba wametoka katika jamii ambayo wanapigwa na mwanamke, lakini wanasahau kwamba swala hili likishamiri linakuja kuleta athari kwake na kwa watoto au jamii yote inayozunguka.
Ni kweli. Lakini pia tukipitia tukizungumzia masuala tunasema biashara za binadamu, human trafficking.
Ndio.
Sasa hivi hii biashara imekuja kushamiri na imeshika kasi. Zamani tulikuwa tunaita utumwa.
Ndio.
Sasa hivi imebadilika jina, biashara ya binadamu.
Ndio.
Lakini anakuwaje bidhaa? Binadamu mwenzio anakuwaje bidhaa afu useme ni biashara? Si ni utumwa kama ulivyokuwa? Lakini ni kwa sababu tu sasa hivi tunaangalia namna ya kulegalize baadhi ya vitu, lakini ule ni ukatili na unyanyasaji.
Ndio.
Watu bado wanapitia biashara za binadamu. Tuna centers ziko hapa Dar es Salaam zinafanya kurescue watoto wanaopitia katika mikono ya usafirishaji haramu wa binadamu. Yaani hii biashara natamani tutarudi mwaka mpya, naamini tutaifanyia kipindi tuizungumzie, kwa sababu ni ukatili mkubwa sana ambao wanapitia sana watoto na hata watu wazima.
Ndio.
Yes. Sasa kwa ajili ya muda, tukipitia taratibu sasa za kushughulikia masuala ya ukatili kama nilivyozielezea. Umebakwa, una vipigo, umetukanwa, labda wewe ni mhanga wa usafirishaji haramu wa binadamu, nini unachotakiwa kufanya? Kwanza, malalamiko ya ukatili na au unyanyasaji wa jinsia yanaweza kutolewa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Katika ngazi ya chini kabisa hapo unapoishi, yanaweza kaanza kuanzia pale. Mkapeleka malalamiko, mwenyekiti anajua mamlaka alionayo, akaangalia namna gani ambapo anaweza akatatua malalamiko hayo aliyopelekewa yanayohusiana na unyanyasaji ama ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunasema kwa wenzetu wa vijijini, anaweza kwenda kwa mwenyekiti wake wa kijiji ama kitongoji, kwa ambao hawana serikali za mitaa sasa. Wakaenda hapo kwa mwenyekiti wao kuweza kupeleka malalamiko na kuweza kuona suluhu itapatikana ama isipatikana. Lakini pia tunasema malalamiko hayo, au mtu anapotaka kuripoti unyanyasaji wa kijinsia anaweza akaenda kwa mtendaji wa kata anayoishi. Wengi tumekuwa hatuwafahamu hawa watu, tutamjua tu mwenyekiti ama balozi. Lakini pia mtendaji wa kata anaweza akapokea malalamiko hayo na akaweza kuyatatua, kwa sababu mengi yanaanza katika ngazi ya familia, katika jamii yanayotuzunguka. Lakini pia tuna afisa tarafa katika jamii zetu. Hawa ni watu ambao tunapaswa tuwatambue. Afisa tarafa yeye anapaswa kuwa anajua welfare ya watu wake na changamoto zinazopitia. Isiwe tu kwamba ni maji na barabara na mahospitali. Ukatili kama hizi aina tulizokuwa tunazungumzia ama unyanyasaji, hayo pia ni masuala ambayo yanapaswa kutekelezeka na kutatulika katika ngazi yake. Huyo pia naye anaweza kapokea na kushughulikia masuala ya ukatili. Lakini pia tuna maafisa wa ustawi wa jamii. Yani kidogo watu wamekuwa wana ufahamu na ustawi wa jamii tofauti na hao ambao awali nimewataja. Afisa wa ustawi wa jamii anapelekwa malalamiko na atachukua taratibu zilizopo chini ya ustawi wa jamii kuweza kukaa na wahusika hao, kuweza kufanya mazungumzo, kuweza kupatia suluhu. Lakini pia tunasema haya matukio ya ukatili yanaripotiwa polisi, ambako ndo wengi tunaenda polisi, tunasema huku hao wengine tunaweza tukawaacha. Haukataliwi kwenda kupeleka malalamiko polisi na kwa mwenyekiti wako wa serikali ya mitaa, kwa sababu pale kwa mwenyekiti wako au afisa tarafa ndipo unapoishi ama ndo ukatili huo unapotendeka. Kwa hiyo lazima mtu upeleke malalamiko yako katika mahali husika na mahali sahihi ili kuweza kupata Kutatuliwa kwa haraka na wepesi zaidi. Lakini na mwisho kabisa tunasema unakopita ngazi hizo zote unaona haupati suluhu, ama inaweza ikapatikana suluhu lakini haujaridhishwa nayo, malalamiko haya unaweza ukapeleka katika mahakama ya mwanzo iliyopo karibu na wewe. Utafungua shauri lako pale na mtaitwa kama kawaida tunavyoendesha mashauri mahakamani mpaka kuweza kufikia suluhu hizi.
Ndio.
Na kwa kuwakumbusha tu wasikilizaji, tunasema inapokuja sasa kwenye masuala ya kuripoti unyanyasaji ama ukatili wa kijinsia, mara nyingi huwa yanaambatana na tunaita Kiswahili chake kinakuwa kinanitoka kidogo, lakini ni ile PF3. Tumezoea kuisikia mtu akipata ajali anaenda polisi anachukua PF3.
Ndio.
Yes, kwa watu wao anawahi kuchukua PF3 kuweza kwenda kuripoti. Kuna aina nyingine sasa, ama kuna tukio jingine mtu anaruhusiwa kuripoti huku akiwa anashughulikia PF3. Umekuta kama hivyo mtu ubakaji, huwezi kuikimbia PF3 kwa sababu ni lazima mpaka ataenda hospitali ikathibitishwe. Kwa unaweza ukaenda hospitali lakini huku nyuma kuna mtu anakuwa anashughulikia PF3.
Ndio.
Inategemeana na hali ambayo aliyefanywa ukatili huo alionayo kwa wakati huo.
Ndio. Ndio.
Lakini kama ni masuala mtu unasema kipigo, mtu amepigwa. Kuna vipigo vile ambavyo mtu anaweza hata kutoka akanyanyuka kwenda kutafuta PF3. Ukimwona tu hali yake alivyo ni moja kwa moja kukimbizwa hospitali. Kwa akimbizwa hospitali, lakini kunakuwa kuna mtu mwingine anashughulikia PF3. Na mara nyingi kuna au unakuta sasa inapokuwa kwenye critical condition, hata hospitali anakuwa waelewa. Tunampokea lakini PF3 iambatane naye. Wengi tumekuwa tu tunakimbia, tunaenda kuripoti, tunarudishwa, naomba kafuate PF3, unasema hawanitendei haki, wanaanza kunizungusha.
Ndio.
Lakini ni utaratibu ambao upo.
Ndio.
Hii police form tusiwe tunaipa, yani tusichukulie kiurahisi rahisi tuseme kwamba ni ajali. Hapana.
Aya, asante sana mwanasheria na wakili wetu wa Upendo Mjengwa kwa ufafanuzi mzuri ambao umefanya kwa msikilizaji wetu. Msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hewani ni kipindi cha Ijue Sheria, na siku ya leo basi tumejikita kutazama mada ya taratibu za kisheria za kushughulikia masuala ya unyanyasaji ama ukatili wa kijinsia, na tumepata tafsiri pana ya neno unyanyasaji ni kwamba ni kitendo chochote ambacho kinasababisha ukiukwaji wa kijinsia. Lakini pia tumetazama aina mbalimbali za unyanyasaji huo, ambapo tumetazama swala zima la ubakaji, ukeketaji, vipigo, kutumikishwa, lakini pia tumetazama kwamba ndoa za utotoni, tukirejea basi ile sheria iliyopitishwa ya mtoto ya mwaka 1989, lakini pia tukitazama kwa kinagaubaga kabisa ibara ile ya 13 na hadi ibara ile 24 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo inaelezea swala hili zima ambalo tunaitazama kwa siku ya leo. Lakini pia msikilizaji, wakili wetu Upendo Mjengwa ametupitisha katika taratibu za kufanya mara baada ya mambo haya kutokea, kwamba ni sehemu gani ama ni hatua gani ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya, na ameelekeza kwa uzuri kabisa kwamba hatua ya kwanza ni kwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa. Unajua, kwa sababu mambo haya yote msikilizaji yanafanyika katika ngazi ile ya familia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya kwenda kutolea taarifa hii ni kwa mwenyekiti wa mtaa, lakini pia kwa mtendaji wa mtaa pia kuna nafasi hiyo. Lakini kama huko kote huwezi kufika, unaweza kwenda kwa maafisa ustawi wa jamii. Lakini zaidi kama haudhurishi na hivi vyote, unaweza kwenda kwa katika mahakama ya mwanzo iliyopo katika eneo lako na ukapata basi usaidizi wa kuondokana na shida kama hii. Pale mwanzoni, msikilizaji, nilikujuza kwamba unayo nafasi ya kujumuika nasi moja kwa moja pale ambako utakuwa na swali ama utakuwa na maoni, na waso basi moja kwa moja ninakwenda kutazama maswali yako, maoni yako ambayo umeniandikia kupitia namba ile ya ujumbe mfupi. Kama ndio kwanza ulijiunga katikati ya kipindi chetu, unayo nafasi karibu kupitia 0734 069967. Unaniandikia ujumbe mfupi, yani SMS hapo, na nitaona basi hapa moja kwa moja ni 0734 069967. Hapo nitaona ujumbe wako, maoni yako ama dukuduku lako. Je, mfano sisi tunaoshinda kwenye mastendi, kuna vijana wanatutukana sana matusi wakilewa. Je, huu si unyanyasaji wa kijinsia? Anaitwa Walter Tarimo, dereva daladala, Iringa mjini.
Huo ni unyanyasaji. Kwa sababu matusi wanayotoa hata mimi pia nimewahi kuyasikia.
Sio kitu cha kupendeza kwa kweli.
Ndio.
Hakuna hayavumiliki tunasema.
Ndio.
Tunasema huo ni unyanyasaji. Kwa sababu mengi ndio yale tunasema yanakuwa ya nguoni, mtu anakunyanyasa, anakutukana kutokana na jinsia yako. Na tumesema sasa ni unyanyasaji wa kijinsia ni vitendo au ubaguzi au mateso ambayo husababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Kwa moja kwa moja anakuwa anakufanyia unyanyasaji.
Ndugu yangu Walter kutokea hapo Iringa mjini, naamini umepata majibu yako. Huo ni unyanyasaji na chukua hatua hivi sasa. Asante sana. Nikitazama swali la pili kwa siku hii ya leo, yeye anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kwa kweli tunapata elimu kubwa sana kutokana na kipindi cha Ijue Sheria, kwani mwanasheria anaelezea aina mbalimbali za unyanyasaji ambao nyingine zinaonekana ni kawaida tu katika jamii, kumbe ni unyanyasaji. Naitwa Innocent Baraka Makauki, nipo kigango cha Kimongoni Useri Rombo. Ili mwanasheria ukilitazama kwa uzuri ni kitu kinachotokea kwamba mtu anatukanwa, lakini anaona ni jambo la kawaida tu, mtaani analichukulia kawaida na anaendelea kuishi katika maisha yake. Umenena vyema ndugu yangu, wasalimie sana hapo Kimongoni Useri Rombo, na asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mwingine anasema asanteni sana kwa kupinga ukatili kwa sababu ni nyanyasiko kubwa kwa binadamu. Lucy Simboe kutokea pande za Iligwa, Tanzania. Asante sana dada yangu Lucy, wasalimie sana hapo Iringa. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Msikilizaji, bado naendelea kupokea maswali yako kama nilivyokujuza, niandikie kupitia namba 0734069967 na nitaona hapo maswali yako, maoni yako ama dukuduku lako. Ninafungua laini zangu za simu hivi sasa, karibu kupitia 0222771734, lakini pia unayo nafasi kupitia 0742700300 sanjari. Pia unaweza kujiungia kupitia 0699 3453 0622 99 3453 kwenye laini ya simu. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo. Kaka Eric.
Milele Amina, habari ya kwako?
Asante sana. Unaongea na Alois Mbuya kutoka Dar es Salaam Tegeta.
Karibu sana Alois kwa swali ama maoni.
Na maoni na vile vile na swali kwanza.
Karibu.
Naomba nitoe maoni kwanza kwa mwanasheria wetu, mafundisho aliyotufundisha hapo. Kweli unyanyasaji ni mwingi sana,
Ndio.
hasa kwa watoto kama mlivyosema hapo.
Ndio.
Mimi Alois Mbuya nilikuwa naomba tuulize swali moja.
Ndio.
Kwa watoto hawa wafanyakazi hawa ndani, hawa watoto wa kike au wa kiume, housegirl au houseboy, na wafanyaje wanapata mateso sana huko mtaani.
Ndio.
Nilikuwa naomba mwanasheria angezunguka anaangalia hawa watoto wanapata shida sana.
Wanafanyiwa kitu gani Alois?
Yaani watoto huko mtaani wananyanyaswa sana, wanaweza kufanya kazi hata miezi miwili mitatu hawajalipwa hata hela yao, kwa sababu hawajaingia mkataba na bosi wao.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ni unyanyasaji wa kutosha.
Ndio. Ndio.
Anafikiri hapa kuna aliondoka juzi juzi kutegeta, umemwona kabisa hajalipwa hata hela akaondoka.
Ndio.
Ameamua kuondoka tu baada ya kuona ananyanyaswa, akaamua kuondoka.
Ndio.
Nilikuwa naomba tu mwanasheria anaangalia hilo. Na kitu kingine nilichokuwa naomba asaidie hapo, mimi Alois Mbuya nimeoa mke wangu na nimefunga naye ndoa.
Ndio. Ndio.
Mke wangu mimi nikawa nampiga sana,
Ndio.
yeye anashindwa kukimbia kuondoka kwa sababu ya ile ndoa.
Ndio.
Atakubali kuendelea kupigwa tu, yaani kichapo tu, kila siku kichapo. Sasa ataondoka, ataacha hiyo ndoa.
Ndio.
Nilikuwa naomba asaidie hapo, tumsikie Yesu.
Alois, swali lako la mwisho tuliweke sawa.
Swali langu la pili nilikuwa naomba ni hivi kwamba mtu na ndoa
Ndio. Ndio.
alafu mume wako akawa anakupiga, ameshafanya wewe ni mchezo wa kukupiga tu mwanzo mwisho, hata ukifanya kosa hujafanya kosa unapigwa tu, na una ndoa yake naye umefunga naye ndoa kanisani, hiyo ndoa si bora uiache tu kuliko uendelee kupigwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, akiondoka kuna shida yoyote hapo? Nilikuwa naomba nisaidie.
Aya, asante sana. Haya, ni swali la ndugu yetu Alois huyo, tumsikilize na huyu mwingine kwenye laini ya simu. Hello.
Halo, Kristo.
Milele Amina, ninazungumza na nani na unapiga simu hii kutokea sehemu gani ndugu yangu?
Unazungumza na Innocent Baraka Makau kutoka kigango cha Kimongoni Seri Rombo.
Karibu sana Innocent.
Asante. Sasa mimi nilikuwa namuuliza mwanasheria wetu kwa leo kwamba kwa mfano swala hili la matusi,
Ndio. Ndio.
kwa mfano, je, kuna sheria ambazo labda Simamia masuala ya matusi, kwa mfano unapotukanwa labda kuenda polisi, je, mshtakiwa naye anaweza akachukulia hatua za kisheria kama makosa mengine?
Ndio. Ndio. Aya, asante sana Innocent.
Kwa sababu pia inaonekana hata wengi wale wanaosimamia sheria, baadhi yao labda katika harakati za kukamata, kwa mfano hao askari, unakuta wengi, baadhi ya wengine pia wanatukana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nao, je, hiyo sio uvunjifu wa sheria?
Ndio. Aya, asante sana. Una swali jingine ndugu yangu Innocent?
Hapana, ni hilo tu.
Aya, usitoke kando ya redio yako, utayapata majibu.
Asante.
Aya, asante sana. Mwanasheria wetu, tumesikia maswali mawili kutoka kwa ndugu yetu Alois Mbuya kutokea Tegeta na Innocent kutokea kule Rombo. Swali la Alois amekuwa na maswali mawili, lakini huyu ndugu yetu japo hatukuwa tukimsikia vizuri, lakini ameelezea swala la matusi. Je, kuna sheria moja kwa moja ambayo inazungumzia hili? Lakini pia zaidi akasema hawa ambao wanakuja kukamata polisi wenyewe ambao wanahusika katika masuala mazima ya kulinda sheria, na wamekuwa wakati wakikamata wanatumia matusi. Anapenda kufahamu ufafanuzi wa hilo. Tuanze na swali la Alois na tuhitimishe na swali la ndugu yetu huyu Innocent.
Okay, tunasema Alois alikuwa anazungumzia manyanyaso ya wadada wa kazi ama vijana wa kazi.
Ndio.
Wale pia ni wahanga wakubwa wa unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Kama alivyosema, hawana mikataba, hawalipwi mishahara, wanafanya kazi masaa mengi. Changamoto walizonazo pia ni nyingi, na ndio maana tunasema paza sauti. Tulikuwa tuna kampeni ya siku 16 za kupaza sauti kupinga ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Imekuwa ikionekana sana kwenye mitandao ya jamii. Tumeweza kuona tunasema incidents nyingi sana, wadada wa kazi wakiwa wahanga wa manyanyaso hayo, na sio tu kutokulipwa mishahara, lakini wengine wanakuwa na tunasema wanakuwa wanalazimishwa kuwa na mahusiano na waajiri wao. Ndio maana tunasema tuvunje ukimya, tupaze sauti. Nimezielezea taratibu kwamba umejua kuna huo unyanyasaji. Msikilizaji hapa anaweza kuidentify kwamba fulani na fulani wanapitia ukatili, wananyanyasika. Kwa nini hawaendi kutoa malalamiko katika vyombo husika? Kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, afisa tarafa, kuna kwenda polisi. Huko kote kama una lengo la kumsaidia mtu, huenda mwingine hawezi kujisimamia yeye kama yeye. Na sio kwamba hatamani kupata msaada, lakini hajui nitaenda kwa nani ili niweze kupata msaada sahihi. Wewe mwenye kupata uelewa, msaidie yule, karipoti matatizo yake ili aweze kusaidika. Lakini pia tunasema kama hao wafanyakazi matatizo yao mengi yanakuwa yanaonekana na jamii yote, kwa sababu tunakuwa tunaishi naye pale. Ni ngumu sana kwa msichana wa kazi kuweza kupafahamu kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Wengi unakuta tumewatoa vijijini, tumewatoa mara sijui mbali, wamekuja labda kwa mfano hapa Dar es Salaam, ama mtu anaishi Iringa lakini mfanyakazi wake unakuta labda ametoka Singida na anakuwa yuko lockdown, yani ana maisha fulani hivi, huruhusiwi kwenda huku kwenda kule.
Ndio.
Ni ngumu sana kwa yeye kuweza kumjua hata mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Sana sana anaweza akajitahidi kuweza kupafikia polisi, nako anafikaje? Kwa sasa nyie ambao jamii nao tunaomzunguka, tunapoona masuala kama hayo, kuna vitu inabidi tu tuelewe kwamba huenda hata hawezi kuwa anamjua mwenyekiti wako wa serikali ya mitaa. Nenda kampazie sauti wewe, tuvunje ukimya tuweze kuwaokoa wao. Lakini pia nimeona ameuliza swali la pili kuhusu kipigo kwa wanandoa.
Ndio.
Anasema huyo mwanamke anayepigwa akiamua kuondoka kwenye ndoa inakuwaje? Sheria imekataza kipigo. Na yeye akiamua kuondoka kwenye ndoa hiyo, anaruhusiwa kuondoka kwa sababu anakuwa anapitia ukatili na unyanyasaji. Sasa anapotaka kuondoka kwenye ndoa yake, atafuata taratibu za kisheria za kuweza kuondoka kwenye ndoa yake. Kama nitaanza kufanya mchakato wa kutengana, kupata hati ya kutengana ama talaka, ataanzia mahakamani, mahakama ya mwanzo kuweza kuomba kuvunjwa kwa ndoa, kuvunjika kwa hiyo ndoa, kwa sababu anapitia ukatili na unyanyasaji kwa njia ya kipigo, na kipigo katika sheria haturuhusiwi, na huenda sasa kipigo chake sio hiki tunachokifikiria kidogo kidogo. Yaani na sijui ni kwa nini inapokuja kwenye ndoa, yani wakizungumzia kipigo, yani natamani hata neno hilo kipigo lingebadilishwa. Maana kwa kinakuwaga ni zaidi ya kipigo anachokipitia. Kwa hiyo unyanyasaji unakuwa ni mkubwa mno, madhara yake ni makubwa mno. Kwa hiyo afuate taratibu za kisheria kuweza kusitisha ndoa yake ama kutengana ili aweze kuepukana na kipigo.
Twende kwa Innocent.
Innocent anazungumzia masuala ya matusi.
Ndio.
Anataka kufahamu ni sheria gani nayo iko specific inaongelea matusi. Nimesema kanuni nani, sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Ukiangalia kifungu cha 135 kinakataza lugha ya matusi na kadhalika.
Yaani matusi na vingine vinavyohusiana hapo. Kwa hiyo hata kama ni polisi anayekukamata anatumia matusi, lugha ambayo sio, hakuna mtu aliyepo juu ya sheria.
Ndio.
Wote tuko chini ya sheria. Hata huyo polisi mwenyewe naye anaruhusiwa kushtakiwa. Kuwa polisi haimaanishi kwamba polisi hawezi kushtakiwa. Hakuna mtu aliyeko juu ya sheria. Kwa hiyo ni mtu kuvunja ukimya, kupaza sauti na kuchukua hatua.
Asante. Umezungumzia masuala mbalimbali, aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, lakini kuna ndugu yetu mmoja pia naye amelenga katika kipengele kimoja wapo ambacho ulikitaja. Anaitwa Mr. Mkala kutoka Iringa. Anasema ni mwanandoa, mke wake amekuwa akimgomea kushiriki tendo la ndoa tangu mwaka 2016 na amekuwa anajeuri. Nifanye nini niwe salama? Naomba msaidie majibu.
Sasa hapo angeweza kutusaidia kutuambia yeye mwenyewe anataka nini, kwa sababu tendo la ndoa kwa wanandoa ni haki ya msingi kwa wanandoa wote.
Ndio.
Na kama hakuna tendo la ndoa, kuna maana hakuna ndoa. Sasa yeye anampenda mke wake, bado anataka kushiriki tendo la ndoa, ama amechoka anataka kufanya utaratibu mwingine. Sasa hapo tungeweza kumsaidia vizuri. Lakini kwa kujiongeza tu tuseme kwamba yeye anaweza kaenda kudai haki yake ya msingi kwa vyombo vyote hivi tulivyovitaja, hata akaenda mahakama ya mwanzo, kwa sababu ile ni haki yake yeye kama mwanandoa. Wanawake wakinyimwa haki hiyo huwa ni wa kwanza kupaza sauti na kuzungumza, na wakati mwingine hata kukiweka kwamba waume zao au mwanaume wake yuko kwenye mahusiano, yuko na mahusiano mengine, ndio maana haki hii inakuwa inakosekana. Wanaume sio watu wa kuweza kuzungumza. Ukiangalia 2016 mpaka leo ni miaka mingapi? Kama 4.
4, ndio, inaenda 5.
Ni muda mrefu. Kwa sababu kama sheria ya ndoa inasema kwamba kama tunasema mwanaume si lijali, hawezi kumtekeleza ile haki ya msingi kwa mwenzi wake wa ndoa, ile ndoa inaweza ikavunjika.
Ndio.
Sasa kama yeye mwanamke, yani kama kwa mwanaume inaweza ikavunjika, kwa nini isivunjike kwa mwanamke? Na ni haki yake ya msingi. Ama hiyo haki akaipate wapi? Na wewe ndo wanandoa. Kwa hiyo yeye mwenyewe angalie ni nini anachokitaka. Kama anataka kupata haki yake ya msingi, basi akalalamike, kwa sababu yeye pia anakuwa anakosa haki yake ya msingi, anakuwa anapitia katika unyanyasaji wa namna fulani.
Naamini ndugu yetu Mr. Mkala amepata majibu yake. Anaitwa Matthew Francis wa Morogoro Dumila, anashukuru sana kwa mafundisho mazuri, amefarijika sana. Asante sana ndugu yangu Matthew, asalimia hapo Dumila. Huyu ni Bakari, yupo Kigoma. Anasema je, kwa mwanamke aliyefunga ndoa na kupata watoto wawili akaondoka na watoto wote na kuishi na mwanamume mwingine akiwa ndani ya ndoa hajapewa talaka, nisaidie. Ndugu yetu huyu Bakari kutoka kule Kigoma, japo na ameenda nje sijui ya mada ama yupo ndani ya mada.
Ametoka nje ya mada kidogo, lakini kwa kumsaidia tu hii mada, kwa sababu ilishagapita, tunasema kwamba kama yeye anahitaji watoto wake, anaenda mahakamani ama anaweza kaanzia ustawi wa jamii kupeleka mgogoro huo kuweza kupata haki ya kuishi na watoto wake.
Ndio.
Atatoa sababu zake za kujitetea ni kwa nini anahisi anaweza akawatunza wale watoto wale, na sio akikaa na mama yao na baba wa aliyepo sasa.
Ndio.
Maana sio baba wa kambo tushasema hapana, wala mama wa kambo. Watu tunaitumia kwa tafsiri za kuzungumza kwa kawaida, lakini baba wa kambo ama mama wa kambo au malezi ya kambo kisheria anatambulika. Ni mzazi ambaye anakuchukua kwenda kuishi, labda akikutoa katika ustawi anakuwa anakulea. Kwa sasa tunasema atakuwa anaishi na baba wa kufikia. Yeye atatoa sababu za kusema kwa nini hataki watoto wake wakakae kule, na mama naye atatoa sababu zake za msingi. Kwa hiyo kisheria tuna sababu, utasema watu kuna vitu tunaangalia, unasema kama mazingira ambako mtoto anaishi, kama unaona sio salama, tunasema kwa tusemeje, best interest ya mtoto, tunasema matakwa sijui nisemeje, lakini interest za mtoto zinaangaliwa ikiwa kama priority ya kwanza.
Ndio.
Je, hapo anapokaa anaweza kapata mahitaji yake yote?
Ndio. Ndio.
Mazingira ni salama kwake? Kipato kilichopatikana pale kwa baba mpya na mama kinatosha kuweza kuangalia watoto wake? Kama kiko chini, mimi nina uwezo huo, mahali wanaweza kukaa wanangu wakasoma vizuri, wakapata mahitaji yao yote na wakakua. Kwa hiyo unatoa hoja zako za msingi kuweza kupata watoto wako, lakini ile ndoa yao haijavunjika. Baba huyu pia anaweza akaenda kufungua shauri la kumshika ugoni mke wake, kwa sababu bado ni mke wa ndoa, mke wake halali wa ndoa, na ndoa haijavunjika na anaishi na mwanaume mwingine. Kwa hiyo anakuwa na vitu viwili, unaweza ukashtakiwa kwa ugoni ama akadai watoto wake, ama akafanya vyote, akamshtaki mke wake kwa ugoni na kudai watoto wake. Vyote vinawezekana.
Asante sana, muda sio rafiki na maswali ni mengi sana, tunajaribu kuyakimbiza kidogo. Sulemani Yusuf kutokea Chanika anasema akina mama na wadada ambao sitayasema hapa yote ambayo ameandika, lakini kwa kifupi anazungumzia swala la wakina mama na akina dada kuvaa mavazi mafupi ambayo hayawasitiri vyema. Anatamani kujua huu sio unyanyasaji wa kijinsia kwa kina baba na vijana?
Tunaposema unyanyasaji tunaangalia unakuletea mateso ambayo yanasababishwa uvunjikaji wa haki za binadamu. Na kutokana na ile tafsiri tuliyoisema.
Ndio. Ndio.
Ni mateso ambayo husababisha ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Je, nikivaa sketi fupi ninakusababishia mateso ambayo yanakufanya wewe yanakufanya na kuwa unakiuka haki zako za binadamu kwa ile nguo niliyovaa mimi? Ama tunazungumzia kwa hali ya kawaida itakuwa ni tamaa, lakini tamaa to what extent? Kwa sababu ni lazima ukiukaji ule uweze kuvunja haki ya binadamu.
Binadamu. Ndio.
Ndio.
Haya, asante sana kwa majibu hayo. Anasema mimi ninashangaa, unakuta una mke wako unampa mtaji wa biashara, baada ya mtaji kukua anaanza kubadilika, ndani haambiliki na muda wa kurudi ndani ni usiku, unaamua kwenda serikalini na hapo unaambulia patupu na mke anakuacha. Je, utafanyeje? Ni ndugu Samuel John. Naona pia ameenda nje ya mada kidogo. Ndugu yangu Samuel, tutaangalia taratibu mwingine wa kujibu maswali yako, tuweke kipaumbele maswali ambayo ya siku ile yanalenga mada yetu kwa siku hii ya leo. Ninazo dakika chache hapa, ni alike basi msikilizaji kwa simu mbili ama kama tatu hivi kwa ajili ya maswali yako. Karibu kupitia 022 277 1734, 022 277 1734. Hapo utanipata kwa uzuri kabisa, lakini pia unayo nafasi kupitia namba ya 0742 700 300 kwenye laini ya simu. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Halo.
Habari ya kwako ndugu yangu?
Salamu.
Aya, asante sana. Ujawa tayari kwenye laini ya simu. Hello.
Halo, jimbo la Moshi Radio Maria isikiki.
Hello. Aya, pole sana kwenye laini ya simu. Hello.
Habari ya saizi,
Salama kabisa, ninazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
nazungumza na Paulo Juma kutoka Mpanda.
Karibu sana Paulo Juma kwa swali, maoni au dukuduku.
Mimi bwana na mke wangu amenitoroka, lakini baada ya kuwa amenitoroka na nilipoenda kumjua alipo, niliambiwa kwamba huwezi kumchukua na aliacha amenibia mali ambayo inafika milioni 2.
Ndio. Ndio.
Huo sio unyanyasaji wa kijinsia?
Naomba urudie swali lako tuweze kuelewana vizuri.
Nasema hivi, mke wangu alinitoroka, nilivyomtafuta nikamkuta kwao, nikaambiwa nimchukue, wakanikatalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaambiwa kwa vile sijamposa nikamaliza mali na ile mali aliyoiba nyumbani, kwa hiyo ndio inafidia ile mali.
Ndio.
Huo sio unyanyasaji wa kijinsia?
Aya, asante sana ndugu yangu Paulo, utayapata majibu yako.
Haya, asante.
Ndio, mwanasheria, ninaamini umesikia swali la ndugu yetu Paulo kutoka kule Mpanda, kwamba alitorokwa na mke na alipomtafuta akamkuta kwao, lakini pia ameelezea kwamba wakati anamchukua na kuja kuishi naye kuna mahari ya kumalizia, na mke alipoondoka kuna mali alichukua, anasema aliiba, na alipoambiwa swala la kumchukua akaelezwa kwamba ile mali pia ambayo mke wake aliondoka nayo inafidia ile mahari ambayo alikuwa hajamalizia. Msaidie huyu ndugu yetu.
Okay. Sasa hapo kama mali aliyoiba imeweza kufidia mahari yake, kwa lugha nyepesi tunasema kaka huyu ameweza kumaliza mahari yake kwa binti huyo.
Ndio.
Sasa kama amemaliza mahari kwa binti yake inategemeana na wanaishi wapi, lakini kuna baadhi ya makabila unapomaliza kutoa tu mahari hiyo ni ndoa moja kwa moja. Formalities za kanisani zililetwa na tunaelewa zilivyofika hapa kwetu. Lakini kwa maisha ya Mtanzania wengi wa zamani ulikuwa ukishatoa mahari umepata binti. Sasa kama ile mali aliyoweza kuiba hawataki kuirudisha, wanasema imefidia mahari yake. Sina maana amemaliza mahari yake, ana haki ya kumuoa huyo binti.
Ndio.
Kwa hiyo maana yule ni mke wake sasa.
Na kwenye upande wa kwamba mali iliyoibiwa ni kubwa zaidi ya mahari ambayo ilikuwa imesalia.
Sasa kama inakuwa ni kubwa zaidi ya mahari tunasema, sijui kama wao walivyosema kwamba itapunguza mahari, lakini wizi ni wizi tu.
Ndio.
Hatuwezi tukajustify wizi na Mahari kwamba imefidiana mahari. Sasa kama imefidia mahari, arudi kwa mume wake kwa sababu amemaliza mahari yote, anakuwa ni mke wake.
Ndio.
Na kitendo cha kwamba ameondoka ameenda kukaa nyumbani, wanasema asiweze kurudi, yeye anapaswa kwenda katika vyombo husika kuweza kumdai mke wake. Kwa sababu hapo inaonekana umezungumza kwa ngazi ya familia. Na kiasi alichoiba kimeweza kuadjust, umemaliza mahari. Basi akamdai mke wake kwa sababu anakuwa anamiliki kiuhalali.
Ndio.
Ndio.
Tuhitimishe na swali la mwisho kisha tufunge kipindi chetu kwa siku ya leo. Anasema yeye alikuwa akiishi na mwenzake tangu mwaka 2005 hadi mwaka 2019, ila alikuwa anaishi kwa masimango, kukaguliwa na hatimaye amefungiwa kizazi, ikawa ni hatari, na nimeacha watoto wawili, lakini nikimwambia naomba kuwasalimia watoto anakataa, na nikiomba nikawasalimia watoto pia hataki. Je, afanye nini? Anaomba ushauri kwa mwanasheria.
Mzazi anapohitaji kuweza kupata access ya kuona watoto wake, tunasema ndo anaenda kwa ustawi wa jamii ama anaenda mahakama ya mwanzo kuweza kuomba hati ya kupata matunzo ama kupata access ya kuweza kuona watoto wake. Kwa anapaswa aende katika mahakama ya mwanzo aweze kupeleka shauri lake liweze kusikilizwa. Akitoa hoja za msingi na zikakubalika, mwisho wa siku atapata ile haki na access ya kuweza kuona watoto wake. Na kama mahakama itajiridhisha zaidi kwa hoja zake, huenda hata watoto wanaweza wakatoka kwa baba huyu akaenda kuishi nao yeye kama mama. Na ameongelea swala la kwamba amefungwa uzazi. Sasa yani kama alifungwa unwillingly, yani bila yeye kutaka, yani najaribu kuwaza ilikuwaje akafungwa, labda katika kujifungua hawakumconsult wakamfunga moja kwa moja, pale wanakuwa wamemkosea, wamemnyima haki yake ya msingi sana kuendelea kupata watoto.
Ndio. Ndio.
Ule tunasema ni unyanyasaji, ni ukatili wamemfanyia. Kwa hiyo pia asisite kupaza sauti kwenda kutafuta haki yake. Amesikia kipindi, ameshapata uelewa, amejua nianzie wapi, nimalizie wapi. Anafuata utaratibu wa kisheria kuweza kupata haki yake ambayo imeweza kuvunjwa kutokana na unyanyasaji wa kijinsia.
Asante sana kwa majibu yako. Aya, ndugu yangu ambaye uliuliza hili swali japo hujatuambia ni nani wala kutoka wapi, najua kama ambavyo tumekujuza kunazo sehemu mbalimbali za kwenda kuripoti swala hili. Unaweza kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, ukaenda kwa mtendaji wa mtaa, ama ukaenda katika ustawi wa jamii kwenda kulalamikia haya ambayo yanakusibu, ama katika mahakama ya mwanzo iliyoko karibu yako. Msikilizaji, tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Nikualike kwa sekunde chache mwanasheria wetu utoe neno kwa msikilizaji.
Kwa kumalizia tu, ningependa kuzungumzia rushwa ya ngono.
Ndio.
Hii mara nyingi nakuta tumezungumzia wasichana wa kazi, vijana wa kazi, hata maofisini rushwa ya ngono ipo.
Ndio.
Ipo kwa wanaotafuta ajira na ipo kwa waliopo kwenye ajira. Na wengi waliopo kwenye ajira ni watu ambao ni wasomi na uelewa, lakini wanaamua kukaa kimya. Ule ni unyanyasaji wa kijinsia wa hali ya juu kabisa.
Ndio.
Kwa sababu tumekuwa kama tunavyopinga rushwa nyingine za tunasema za pesa, sijui za mali, hali kadhalika tunapinga rushwa ya ngono.
Ndio.
Kwa hiyo tuamke, tupaze sauti, tuvunje ukimya ili tuweze kufikia mahali ambako tunapatamani kuwa. Wahanga wakubwa ni wanawake, na wasio wanawake wenzangu kuvunja ukimya na waweze kupaza sauti kupata haki zao. Tuache uoga, tuache dhana ya kwamba jamii itanionaje ama sasa itakuwaje. Hauwezi ukawa unawaza wewe jamii itakuonaje wakati ndani yako, saikolojia yako, maisha yako ya kila siku una huzuni, kuna haki zako za msingi unazozitaka. Yule binadamu unayemhofia na maisha yake tu yanamuendea. Kwa hiyo unajiishi wewe kama wewe, unapovunjiwa haki yako ya msingi ni wewe, unayepitia unyanyasaji ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio uamue sasa kusema napaza sauti kwa ajili ya kuweza kuvunja ukatili wa kijinsia ninaopitia. Hivyo kwa kumalizia tu ningependa kuwakumbusha hasa wahanga wa rushwa ya ngono.
Nikushukuru sana na nikualike tena kwa mara nyingine utakapokuja hapa kutupatia elimu.
Nashukuru sana, asante.
Asante sana msikilizaji, tunatia nanga ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo, tukijikita kutazama taratibu za kisheria za kushughulikia masuala ya ukatili ama unyanyasaji wa kijinsia. Na siku ya leo basi tulipata wasaa mzuri kwa dakika 55. Nimezungumza naye wakili Upendo Mjengwa ambaye ndiye ameshika usukani wa kuidadavua mada hii kwa siku ya leo. Asante sana kwa ambaye umetuma ujumbe wako mfupi SMS, umepiga simu hapa ndani ya studio. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tuhitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Kwa jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Naitwa Eric Pasco Junior, kwa niaba yake Wakili Upendo Mjengwa, nikutakia wakati ulio mwema.